Our sentence tunasemaga kila kitu kimefanyika, lakini kila kitu hakijafanyika kwa namna yako wewe, mambo zako. So kama uko hapa kwa sababu ya kusikiliza video yetu ya namna gani ya kuipromote account yako ya Instagram kibiashara, hata kama huna pesa kufanya matangazo. So right now, wacha kwanza tu switch hii silence ili na wewe uendelee kusubscribe kama bado, alafu let's get back to it. So ni swali liko, mimi nimefungua akaunti ya Instagram, nataka nifanye biashara. Sasa nakuwa vipi? Kuna kulipa matangazo, kuna kulipa watu wa kupostie, mfano udaku kwa Tanzania. Lakini wewe una hela za kuwapa udaku, hauna hela ya kufanya promotion zile sponsored ads. So unafanya vipi akaunti yako uweze kuipromote ikue? Kuna namna nyingi, ila naomba nikupe kambinu haka. Una kalamu na karatasi, chukua, nifuatishe. Kitu cha kwanza uelewe ni kwamba hata mtoto anahitaji kupewa ukaribu ili akue vizuri. Kitu chochote kinabidi kipewe ukaribu. Na wewe ukiamka asubuhi, ratiba yako nzima kwenye hiyo akaunti yako ili uipromote ni ratiba ipi? Lazima uwe na ratiba, uwe una utaratibu wa kuifanya akaunti yako, namna ya kuingia, namna ya kufanya. So umeshafungua akaunti yako ya Instagram, ila una magrupu ya marafiki zako, magrupu ya familia, magrupu ya shule. Chukua jina la akaunti yako, kashare kule. Chukua link ya Instagram account yako. Na kama haujui link ya Instagram inapatikanaje, andika instagram.com/ jina lako Dukahuru. Hiyo ndio inakuwa hiyo link yako. Chukua link, enda katika group za WhatsApp, paste kule, waambie jamani, follow my account, ni supportini ndugu yenu, tuache kupiga umbea, ni supportini sasa nijenge maisha. Chukua katika hiyo link ya Instagram yako, share katika Facebook account yako, share katika Telegram zako, share katika WhatsApp, share katika nini zile Pinterest, share katika Snapchat. Ambia watu follow me, follow my Instagram account. This is one of the best ways. Sisi tuna marafiki, lakini ni marafiki ambao we use them to escape our real life. Tuna marafiki ambao tunakunywa nao bia tu. Tuna marafiki ambao tunasengenya nao watu tu. Tuna marafiki ambao we just tunakutana kwenye masuala ya furaha, amani na kumaliza pesa. Make your cycle iweze kusupport mambo yako. Chukua account yako, waambie guys, please everyone, chukua link ya account yangu, chukua jina la account yangu, share katika rafiki yako mmoja. So if you have two friends, ina maana account yako itakuwa shared with 4 people. If you have 4 friends, ina maana account yako itakuwa shared with 8 people. You see, this is one of the ways, simple and cheap and easiest way kwa ajili ya kupata awareness na ukuaji. Aidha mtu katumia linki, kaifungua haja kufollow, but ameshakuona. And that in business is very very important. That's one of the best way. Another way ya kuikuza account yako, the cheapest, ni wewe mwenyewe kuonyesha your daily life kule. Sasa hapa nazungumza kuhusu daily life, I'm not talking about your life. No, I'm talking about your business side of life. Hii business side of life, ukiamkaga asubuhi, how do you hustle? Ndio maana imewekwa Insta story. Instagram story means tell us a story about you. Tell us how is your day. Umeamka asubuhi, umekwenda Kariakoo, umekwenda Ilala, umekwenda sijui Sinza, umeenda kuchukua mizigo, umeenda kuchukua mali. Tell us an Insta story. Yo guys, mambo vipi? Niko kwenye daladala, niko kwenye bodaboda na kwenda kuchukua mzigo Sinza. Yote hii ni kuwafanya mpendeze. It's hustle. Follow me jamani, mtani support. Shares in your Insta story. Tell us nini unakutana nacho. Ujue katika kitu ambacho kinafanya biashara nyingi tunazipenda ni the story behind that business. How did you start your business? Tell us in Insta story. Ndio maana zimeitwa Insta story. Tell us a story. Na usiogope, Insta story ina expire, yani haikai milele, inaingia na itatoka baada ya masaa 24. So tell us a story. How did you come kujiita Dukahuru? How did you come kuanza kufanya biashara kama unavyoifanya? Tell us a story kwenye Insta story. That is one. Two, nyinyi wengi na wewe unanisikiliza, mteja akija dukani kwako au mkikutana naye face to face, unajua vitu vingi sana. Ya, unajua, unamshauri vitu vingi sana vizuri. Umeona? Yaani unamshauri vitu vingi sana. But one thing is hauposti vile vitu online. Unajua kuhusu pete Dukahuru umevaa labda imekataa kutoka kidoleni. How do you do it? Okay, chukua izungushe, Izungushe mpaka itatoka. Lakini hujawahi kupost kwenye account bana, mambo hivi jamani, naomba leo niwape tip ya bure. Kama umenunua pete alafu umeshanenepa, kidole inakataa kutoka, namna ya kufanya, unaona pete yako, usiweke sabuni itachuna ngozi, usiweke nini kitaharibu ngozi wako, just zungusha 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 mpaka itatoka. Tara, mimi imetoka. So kama utakwama, unaweza ukaniuliza mimi kwenye comment au kwenye DM, nitakujibu. Waonyeshe watu kile ambacho wanatarajia kukiona, wape glimpse, wape viashiria kwamba mtakachokiona is bomb more than this. Kwa hiyo ile account yako kwenye Insta story, tuambie story, how did you come kujiita Duka Huru? Kwa nini umeamua kufanya biashara hiyo ya nguo au viatu, kuuza mashamba, kwa nini? Tell us a story. Another way, pale kwenye posti zako, saa nyingine tengeneza, waonyeshe watu how much I know. Ujue the uniqueness of your business. Akaunti za Instagram ziko nyingi, akaunti za Facebook ziko nyingi, Twitter, Vero ziko nyingi. Mpaka watu wana decide kufuata akaunti yako wewe, ina maana kuna kitu cha tofauti wamekiona. Na utofauti unapatikana kwenye nini? Utofauti unapatikana kwenye kufanya mambo. Ikiwa unaposti manguo mwanzo mpaka mwisho, that's not the best way kwa akaunti yako kujulikana. Umewatumia marafiki zako link ya akaunti yako kwenye magroup, wamechukua ile linki, wamekuja kwenye Instagram account yako, wanakuta manguo mwanzo mwisho. Seriously? No, that's not the best way. Hawata kufollow, wataku unfollow. Lakini wamekuja kule wanakuta small of your life. Kwa sababu gani? Ukiwa unafanya biashara mtandaoni, kupata upekee ni kuwa wewe. The only way tunaweza tukawa pekee ni kuwa sisi. You can't be like me. I can never be like you. Hauwezi kufanya ninavyofanya mimi, na wewe siwezi kufanya unavyofanya wewe. That's the way we become uniqueness. Sasa kwenye mitandao ukikuta mtu anaposti nguo na ukachukua ile post ukaenda kuposti nguo, that's not the way to become unique. If you're becoming like others, people tend to take you less serious. Lakini if you become you, people tend to take you serious. Nakupa mfano. Angalia wa comedians, the way they've done things. Wanafanya vitu vingine unaanza kufanya, chi, yaani mtu mzima anafanya hivi. It's weird. But the way wanavyofanya ndo sisi tunaona uniqueness, cream, this is different. Na wacha nikuibie siri moja. Sasa hivi Instagram ile system lao lile robot algorithm inaangalia unique content. Content ambayo haijawahi kushare na mtu yeyote. So ukipost original content, unique content, una guarantee 80% kukua account yako au kupata awareness kubwa. Now it's the same. Kama unataka attention kwenye account yako, cha kwanza kabisa you need to kumridhisha mtu anaitwa Instagram algorithm na kuwaridhisha watu wanaitwa followers wako. Kumridhisha Instagram algorithm is to become unique. Kwa hiyo acha kuwaambia watu tips nyingi once wanapokuja dukani kwako, start sharing more tips kwenye account yako. So nimekupa tip number 1, chukua account yako, share katika magroup ya WhatsApp, katika magroup ya Telegram, everywhere upo, weka linki ya account yako ya Instagram. I know kila mtu yuko somewhere. Kama uko Twitter basi uko Facebook, kama uko Facebook basi uko LinkedIn, kama uko LinkedIn basi wewe ni mtu wa YouTube, kama sio mtu wa YouTube basi wewe ni mtu wa Vero, kama sio mtu wa Vero basi wewe ni mtu, kuna somewhere uko vizuri sana. Chukua waambie, guys, this is my Instagram account and it's for business. Support me, check my daily routine pale, utaona mambo ninayofanya. That's the best way kuwakamata baadhi ya watu. Wanasema ndugu au watu marafiki hawasupport kazi zetu. I know, but show to them. Wale watawaambia marafiki kwa ubaya, kwa uzuri, but I'm telling you, kwenye mitandao hakunaga kitu kinaitwa bad publicity. Kwa hiyo one of the best way, share link ya account yako. Second, onyesha your story. How is your day? Siku yako inafanana na ya kwetu, eh? Mambo unayofanya, what do you know about that fashion? These are the two tips nimetaka kushare na wewe leo ili uone where you can start. Ziko nyingi lakini anza na hizi mbili, alafu nakutaka ubaki hapa na sisi kila siku. Kama huja subscribe, subscribe. Kama bado hujabonyeza alama kengele, gonga alama kengele. The moment tuna share content zetu, you get it to the unapata ile content ukiwa wa kwanza kabisa. Mimi naitwa Dukahuru and we have our merchandise. Kama unataka t-shirt za Dukahuru, kofia za Dukahuru, and if you want online session with us, please don't hesitate. Tuambie kwenye comment nini imekubamba, wapi unakwama, and suggest content ambayo unataka kujifunza zaidi. Until next time,